Na hakuna sheria popote iliyoandikwa kwamba usipoolewa Tanzania hutolewa tena. Watu wanakutana na waume zao kwenye madrasa za kusoma dini. Nenda kasome dini mwaka mmoja sehemu, au nenda hata chuo nje ya nchi. Utakutana na watu huko tena, watakuonyesha kwamba hapa ulikuwa unadili tu na wezi, wezi ndio ulikuwa unadili nao hapa. Lakini wewe kwa sababu uko razi uachane na kurudiana na mwanaume mara 7 kwa sababu hutaki kukipanua kichwa chako kwamba unaweza ukapata mtu mwingine nje hapa. Wanaume wapo kibao Entebbe huko. Wapo kibao. Umekaa hapo hutaki kushikanisha Umoja wa Afrika Mashariki, hutaki kushikanisha ushikanike vizuri. Wewe umekaa tu hapo. Dada, lazima nipate mwanaume wangu Morogoro mji kasoro bahari. Wapo ndio, lakini ndio hawakuelewi. Ukiachwa kidogo tu ushaandika ma status, unaweka picha moyo wako umevunjwa. Wewe una uhakika moyo wako ukiweka emoji ulioiweka utakuwa hai wewe? Naamka asubuhi unaanza kuita kaka zetu wote, oh, wanaume wote mbwa.
Mm.
Hakuna mapenzi siku hizi. Wewe ndio uyaoni, si weza kumbe tunayaona. Na usitutishe.
Na usiongee matatizo yako katika wingi.
Wala yani wewe umenifurahisha sana. Yaani usio unaongea sisi au we. Yaani usiseme we, sisi ni wewe peke yako ndio uone vizuri. Sisi wenzako tuna pay attention, tunaona tu vijana wa watu wazuri. Na usiseme mimi simnyenyekee mwanaume. Sisi wenzako tunanyenyekea huku. Na tunalipwa tu vizuri kwa kunyenyekea. Yaani usije uko unasema oh, wanaume wa siku hizi hawafai. Wapo wanaofaa. Shida yako wewe unataka mwanaume wa kijijini kwenu, panda gari moshi uende kijiji cha jirani. Utakuta tu mashallah reli ya Tazara imejengwa. Hujapata hata mume kupitia hiyo reli. Unasema wanaume wote ni mbwa. Kuna wa hapa kwenu na wa kijijini kingine. Nenda kajaribu.
So, madam, kuna faida au hasara gani ya mwenza wako kuwa naye sehemu moja ya kazi?
Hatari sana.
Mm.
Wajua yani shida ni moja.
Mm.
Sijui wengine, lakini yani mimi niko hatari sana. Kwa sababu yani kwa nini anaingia mno kwenye chumba chako cha kazi?
Kwa nini?
Kwa nini na mimi nitataka nije sana lakini pia sitaki.
Eh.
Yani kwani yani naona kama haina umuhimu sana tufanye kazi tu mbali.
Eh.
Angalau tu tunachukuana na kurudishana. Lakini hapo hapo ni yani ni kama tumetoa ufunguo wa bomu, saa yote linalipuka.
Mm.
Wajua ile bomu unafungua fungua unaliachia hivi.
Mm.
Iko korido hilo bomu, liko hapo koridoni. Lishaanza linatoa ule moshi.
Mm.
Ndo kama kufanya kazi pamoja na mpenzi. Kwa sababu anaweza akawa amepewa favor, ukaona amepewa kwa sababu anamtamani. Na anaweza kaja mteja fulani, anataka tu kuhudumiwa na atibu, ukajisikia vibaya, ukaanza kujilinganisha naye. Kitu cha hatari sana.
Mm.
Kitu cha hatari sana, sana, sana.
Mpaka unatukatisha tamaa.
Yani nimefikiria tafakari kubwa sana.
Eh.
Ikiwezekana kama mmeonana kazini, ikiwezekana mmoja apewe uhamisho, ya aende hata branch nyingine, labda hata ya Pangani au ya Muheza,
Mm. Mm.
ili kuepusha yani wanasemaje, conflict of interest.
Mm.
Yaani bosi, unaweza ukaingia kwenye kikao ukawa tu unaongea kuhusu utovu wa adabu, watu wanaochelewa. Na mimi najua Haruna anakuja hapa akiwa amechelewa sana. Sasa ukimsema mimi najisikia vibaya, kwa nini unamsema mume wangu jamani?
Mm.
Mimi ndo ninayemkawiza. Yeye anawahi kuamka. Ila mimi kuvaa kila siku asubuhi na mwaga nguo zote chini, ndo nichague moja ipige pasi nitoke. Sasa kila siku mimi ndo ninayemkawiza kuja huku. Wewe unavomsema mimi najisikia vibaya, kwa nini unamsema kijana wangu? Sasa nitakuwa nachukulia tu vibaya. Na unaweza tu akawa labda kijana mwenyewe pia ni mtundu, anahangaika hangaika ofisini, akawa kila siku anapewa onyo onyo. Kasa huyu anampa onyo kwa sababu ni mume wangu. Kwa hiyo ni kwa kuepusha yani kufikiria mambo ambayo sio ya msingi.
Mm. Mm.
Tuhamishwe au tukae tuwe tunakaa tofauti. Yake huko na mimi nikae huko. Lakini sasa ubaya ni kwamba tukikutana wote tuko kwenye siasa. Unaweza hata ukaona mstari wa wananchi wanaenda kuongea shida zao, useme jamani, mbona leo kama mtamchosha, mimi nitaongea kweli leo. Maana amesikiliza kutwa nzima anawasikiliza nyinyi, akija mimi nitaongea nini huyu? Au nimpe tu barua. Akiingia nimpe barua, samahani, barua yako hii soma.
Lakini si unakuwa na uzoefu kwamba mume wangu ama mke wangu anachoka kweli.
Ni kweli, lakini yani ndio hivyo, ni shida ni kwamba ukianza kumhurumia, sio kwa sababu unachukia watu kuwa naye, unaanza kumhurumia kwamba sasa huyu mbona akija ametoboka toboka sana, nitamfanyaje mimi ili arudi hali yake ya kawaida? Yaani ukiona ile magnitude ya kazi yake, unaweza kuanza kumhurumia kuliko kumpenda. Hiyo ndo shida. Au ukijua mume wako ni dereva ofisini, inaumiza sana, inaumiza sana. Sio kwa sababu unamkosa kama mume, kwa sababu anachoka. Sasa unajua safari zake zote, leo kaenda huku hajalala, kaamka huku hajalala, kila siku analala kesho. Kila siku analala kesho. Hata unataka mtu wa kubadilisha balbu unaogopa. Sasa huyu alivyochoka hivi, nitamwambiaje mambo ya kubadilisha balbu hapa? Unataka akusindikize kijijini kwa mamako, unajiuliza anavyochoka, unaanzaje kumuomba akusindikize? Yaani unaanza kumhurumia mtu ambaye unatakiwa kumpenda. Na sasa ukishaanza kumhurumia mtu unayempenda, huwezi kumtreat kama partner, unamtreat kama mtoto wako. Kwa hiyo unajikuta kila saa haja yako unataka kumprotect tu kuliko mpende. Unaanza sasa kuwa mama yake. Ndio sasa hapo yanapobadilika mapenzi yanakuja control. Ndio shida hiyo. Yaani unafikiri inaanzaga control kwa ubaya? Inaanzaga kwa sababu unajua too much kuhusu kazi ya mtu anaofanya, kiasi kwamba unaanza sasa kutaka kumpa pumziko kwa sababu kazi yake ni ngumu. Ndio maana yani ni bora mtu awe anafanya kazi zake huko, yeye aje kwako tu akiwa ametoka kazini. Hujui siku hiyo ratiba yake ilikuwa ngumu kiasi gani. Ili sasa akija, kama na wewe una yako, labda siku hiyo ni siku yako ya kuwa kichaa, na wewe uwe kichaa, na huko ametoka kwenye kichaa, kama ni wa kususa asuse, haya. Lakini hujui kwamba pale yaliyomkuta ni mambo gani. Hiyo ndo faida. Lakini ukiwa naye pale pale, kwa kweli wanatia huruma sana. Sijui, lakini mimi nitakuwa namhurumia kuliko kumpenda. Na mimi sitaki kumhurumia mtu. Sasa nikimhurumia tena nitaacha maskini kumuona kama ni mkombozi au mtetezi au msimamizi wangu. Nitaona kama mimi ndio msimamizi wake. Ambao haifai. Ambao haifai. Sijui wengine, lakini ila mimi kwangu ni hatari.
Hatari.
Kwangu mimi ni hatari sana.
Ngoja tu tuendelee kuishi nao. Na kuna faida unazozipata pindi unapoumizwa au kupitia wakati mgumu?